Asante sana. Juma hii nimejaliwa neema kutembea kwa kanisa ya Holy Spirit ambayo imeongozwa na mchungaji Matayo Bigera. Najua watu wengi wanamjua, ni mwimbaji ama msanii ambaye amejulikana kwenye mitandao zaidi sana kwenye YouTube, Instagram na Facebook. Na siku ya leo nimejaliwa neema kuonana naye ili nipate kumuuliza maswali mbalimbali ambao watu wengi wanaojiuliza kwa ajili yake. Acha basi nimsalimie. Jambo mchungaji,
Jambo bwana Reverend, Mungu ni mwema.
habari za siku mingi. Nimefurahi sana kukutanana na wewe.
Asante pia na mimi nimefurahi.
Nilikuwa na muda mrefu nilitamani nikutanane na wewe, ingawa Mungu amenijalia hii neema, nasema Mungu apewe sifa.
Amen. Asante sana pia na mimi nimefurahi tena, nimeshukuru sana na karibu kwetu hapa Holy Spirit Fire Church.
Asante sana. Na mimi naitwa kwa jina la Olivier, Pasteur Olivier Josue. Nimekuwa mu sekretari akademiki wa masomo ya Bible Training for God's Servants, na pamoja na ile pia nimejaliwa neema hii kukutanana na mchungaji, na mali na mali nimepita, naona watu wengi wanakuwa wakijiuliza maswali mbalimbali kuhusu mchungaji, na gisi nimejaliwa neema hii, acha niprofite kumuuliza maswali mbalimbali ili wale wote watakaofuata video hii wapate kupata jibu ya maswali zile ambao wanajitiaka wanaulizaka mara kwa mara. Mchungaji, nilipenda nikuulize kuhusu kwanza jina hii ya Matayo Bigera, ya kwamba kama ni jina yako ambayo wazazi walikupanga tangu ulipozaliwa wala ni jina ya huduma, kwa sababu tunaonaka waimbaji wengi wanapokuwa wasanii wanajipa ingine jina tofauti na ile ambao wazazi waliwapanga. Karibu mchungaji.
Asante sana Mchungaji Olivier kwa kutuuliza maswali haya kuhusu majina. Jina nililopewa na wazazi Ndamahizi, hakuna mashaka, hakuna matatizo
Ndamaizi. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
na hakuna kusitasita. Ndio maana ya jina hili.
Ndio, ndio.
Jina la kikazi kuanza huduma ni Matayo, alafu Bigera ni jina la tate la shokulu la babu yangu muzala baba yangu ndio anaitwa Bigera.
Ndio, ndio. Asante sana. Ndio, ndio. Bigera.
Alafu kila kokote utakutana ni ndugu yangu unakuta jina Bigera, jua kama ni ndugu yangu. Ile ni jina ya babu yetu.
Okay, asante sana kwa jibu ile ambayo unatupatia, na hivi tunatoka mkonfuzio kuhusu majina yako. Sasa mchungaji, nimekuwa na swali ya pili, nilipenda niulize juu ya huduma, yaani utupatie historia fupi kuhusu huduma yako hii ya wimbo. Ulianza wakati gani huduma hii ya wimbo? Je, ulianza ukiwa mtoto wala ulianza kwa wakati ukiwa mtu mzima? Ningelitamani utupe historia fupi, wapi ndio ulianzia, kanisa gani na namna gani iliendelea. Asante, karibu.
Asante sana. Mimi ni mzaliwa wa Kongo, mimi ni Mkongo, nimezaliwa mashariki mwa Kongo DRC, kwa district inaitwa Fizi, lakini village letu na area ama wilaya ni Bibogobogo.
Ndio. Fizi. Ndio, ndio.
Alafu ndi kwenye nimezaliwa na ndi kwenye nimekomalia, na baada ya hapo nikatoka hapo nikabatizwa kwa kanisa la Methodiste Libre, na ni hapo nilianza uimbaji nikiwa mtoto, kwaya ya msingi nikaimba hapo, nikafika kwa kwaya ya watu wazima nayo nikaimba hapo, na nikaitwa kuwa mwimbaji pia, nikiimba na kuombea wagonjwa.
Ndio, ndio.
Hizo kazi zote tukazifanya. Alafu sikufanyikiwa wakati nilikuwa huko, kwa sababu ni kwa vijijini, hatukufanyikiwa kutosha manyimbo, tukawa tu waimbaji, tukaimba kwaya, tukaimba nyimbo za chorus, nyimbo za maokovu. Basi ilipofika viwango, kwa mambo mafupi, Mungu akatufungulia njia, ndipo tukaja Burundi, tukaimba na pasta mmoja anaitwa Soste Seruki.
Ndio, ndio.
Naye wa kabila la Wanyamulenge Mkongo. Alafu tukatoka pale kafika Rwanda, ndipo nikatosha album yangu ya kwanza inaitwa Farao mtu mbaya aliwatesa wana Israeli, umwambie Farao saa imetimia. Ndiyo album ya kwanza. Ilikuwa na wimbo mwingine ambayo inasema Naamani jemadari wa Shamu. Zile zote tukazitoa hapo.
Ndio, ndio.
Alafu ndipo sasa nikabarikiwa kuja Uganda na leo ndio kwenye niko na tumekwisha toa album nyingine, lakini hiyo ndiyo ilikuwa msingi wa mambo mafupi.
Ah, okay, asante sana. Nawaza tunasikia historia ya huduma ya mchungaji Matayo ya nyimbo. Anasema kwa ufupi kabisa, tunashukuru sana kwa historia na hivi inatusaidia, ninasaidia wote ambao watafata video hii kujua namna gani ulievolue katika huduma. Sasa nimekuwa na swali ingine ya kufuata mchungaji. Mara mingi naona nyimbo zako zinapendewa zaidi sana, kwa sababu natembea nchi mbalimbali, naona wanakufuata sana kabisa, na nilipojaribu kuingia kwenye YouTube naona mara mingi nyimbo zako wanaziemea watu wengi sana, wanaziemea watu wengi sana kabisa. Sasa sijue nini ama strategy gani njo unafanya ili watu wapende nyimbo zako hivyo, kwa sababu tunajua wengine waimbaji wanaimba, lakini kabisa nyimbo zao hazivutie watu kama vile zako. Nilipenda nijue strategy ambayo unafanya ili upate kusaidia wengine waimbaji nao wanaweza fanya ile strategy, nyimbo zao zipendwe kama vile zako zinazopendwa. Asante.
Asante sana, nashukuru. Kulingana na maswali ya watu wanaweza kujiuliza ama vile umeniuliza nini unafanya. Kitu cha kwanza naomba Mungu.
Ndio, ndio.
Na wimbo ninapoutunga ama kuandika, nafanya kwanza huduma ya maombi.
Ndio, ndio.
Na ninaambia Mungu, hii wimbo huo ndio utaiweka kwenye watu kusudi watu waipende zaidi. Baada ya kufanya huduma hiyo, tena wimbo naiombea.
Ndio, ndio.
Na hicho kitu siwezi kusema kama kuna kitu kingine ninafanya. Ni maombi na kuambia Mungu hii wimbo uupe kibali ili watu wapate kuupenda.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Na watu wanapopenda wimbo ndipo sasa wananipenda mimi ambaye nimeandika wimbo huo. Ni hiyo kwa mambo machache.
Ndio, ndio. Ah, okay, asante sana mchungaji kwa maelezo. Najua kwamba wengine waimbaji wanaona strategy na itawasaidia sana hii ambayo nasema. Nimekuwa na ingine ulizo kwako mchungaji. Mara mingi naona nyimbo zako zote zinakuwa unaimba modeli ya kisirimba. Nilipenda nikuulize jua nini sana sana nyimbo zako zote unapenda kuzimba mu ritme ya kisirimba. Asante sana.
Okay, asante sana. Ritme kila mtu anakuwaka na ufunuo wake.
Ndio, ndio.
Hata kwa mahubiri kuna watu ambao wanahubiri Agano la Kale sana.
Ndio, ndio.
Na kuna watu wanahubiri Injili hizi nne, na kuna watu wanahubiri barua za Paulo.
Ndio, ndio.
Sasa kulingana na mfumo namna ninafunuliwa, mimi nimezaliwa huku mashariki, tuliimba hizo nyimbo sana.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Tulianza na ngoma na mapendo. Sasa hicho kitu kikanipea nguvu kukipenda. Na wakati nilipoanza huduma hiyo, sikufunuliwa tena kuingia kwa huduma za kwaya, ila niliimba kwaya na nikatunga nyimbo za kwaya, lakini kenye mimi nasikia kufanya ni hiyo nyimbo za kisirimba kwa sababu nazipenda sana mno. Na ninapoziimba na ninaona zinajenga dunia na zinajenga kanisa.
Ndio, ndio.
Alafu hiyo ninaipenda, na ndiyo maana mimi naingizana na hiyo rhythm kwa sababu mimi inanijenga na naona na inajenga watu wengi duniani.
Ndio. Ndio, ndio.
Ndio maana naimba hizo nyimbo sana.
Ah, okay, asante sana. Nawaza ile jibu mchungaji anaijibia kwa sababu watu wengi walikuwa wanauliza kwa nini anapenda sana nyimbo za kisirimba. Na ni kwa sababu anajibia kwamba inamjenga na inajenga watu pia. Kwa kweli ile ni kweli.
Kabisa naona nyimbo zake zinakuwa zinajenga watu kabisa, kwa sababu wakati anapokuwa kiimba kila mtu anashimama na anaanza siriba na anajisikia anacheza kabisa. Ingawa mkutano ilikuwa na udhaifu, unaona kabisa kanisa inachamuka pia. Hiyo yenyewe naongea kabisa ni kweli. Sasa mchungaji, mara mingi wakati unapoimba zile nyimbo, naona mara mingi unaruka kabisa. Sasa nilikuwa natamani nijue sikia uchokake, juu naona mara mingi unaruka mpaka unaanza fika ku plafond unakimbia zaidi sana, na watu wengi wanajiulizaka uchokake uko namna gani? Kwa sababu naonaka watu wengi hawaweze kabisa kuruka hivyo. Nilipenda nijue kwa nini unarukaka vile, sikia uchokake wala e.
Asante sana, nashukuru. Kulingana na hiyo Biblia nasema nitawatumia Roho Mtakatifu naye atawaongoza kwa kweli yote.
Ndio, ndio.
Na mnapojazwa Roho Mtakatifu ndiye anatuwezesha. Hayo mambo hatuyafanye kwa mwili, kwa sababu mtu angevifanya kwa mwili ingekuwa kama nilishaka kuchoka na kutoka ndani.
Ndio, ndio.
Lakini kwa sababu tunawezeshwa na Mungu na Roho Mtakatifu ndiye anatuwezesha.
Ndio.
Ile ya kuruka mimi nasikia ni ile ya kufuraha. Na Biblia nasema jitoweni miili yenu iwe dhabihu takatifu. Kitabu cha Warumi sura yake 8 na mlango wake wa kwanza pale.
Ndio. Ndio, ndio.
Na hiyo inanipea nasikia tu niruke nitumikie Mungu. Ningali kijana, ningali na nguvu, kwa sababu nikishamaliza kishafika uzee mtu kongwa, sitakuwa na zile nguvu, kwa sababu Roho Mungu anatumika na nguvu za mwili nazo zinatumika. Ndio maana wakati mwingine nasikia Roho wa Mungu ananisukuma na ninaruka.
Ndio, ndio.
Si mambo ninapangilia, lakini inakujaka wakati Roho wa Mungu anashuka na ninasikia ile uwepo wa Mungu. Wakati mwingine ninakimbia, sikukuwa na vipangilia, vinakuja tu. Kwa siku moja tulikimbia namna hiyo tukiwa Burundi, mtu alikuwa anagonjwa shida ya msonga, sijui kwa Kiswahili nyingine. Tulipokimbia akapita anapona, akashuhudia kanisani.
Ndio, ndio.
Unasikia ile yote, kuna wakati tunaweza kuruka, Mungu anafanya kitu yeye, kwa sababu njia za Mungu hatuwezi kuziingiza mahesabu. Tukiziingiza mahesabu tutashindwa. Lakini ile kuruka na kutokuchoka inatokana na uwepo wa Mungu na kusaidiwa na Roho Mtakatifu.
Ndio, ndio.
Si mambo tunajifanyia, bali ni mbingu zinatubariki kwa ajili ya kuifanya.
Asante sana. Nashukuru sana kwa jibu ile unanipa kabisa, inaniconvaincre sana kabisa. Mchungaji, nimekuwa na swali ingine. Nayoona ya kwamba huko mchungaji unaongoza kanisa na hapa kwenye tunakuwa kwa kanisa unaongoza ambayo inaitwa Holy Spirit. Ni kanisa unaongoza, ni kanisa kubwa kabisa, inaingia mo watu wengi, watu wengi sana kabisa. Nilipenda nikuulize mchungaji, namna gani unaweza huduma ya uchungaji na huduma ya nyimbo, kwa sababu ni huduma kubwa kubwa mbili ambayo inakuwa ni nzito, inakuwa ni mzigo kubwa sana, uchungaji pamoja na nyimbo. Nilikuwa nikiifata wengine waimbaji wengi, naona waimbaji wengi sa vile huko Tanzania tuko na Mwaiteke ni mchungaji pia na ni mwimbaji. Sa vile tuko na Jangalasone pia ni mchungaji pia ni mwimbaji. Meme tukienda huko Kongo tunaona Moize Mbiye pia ni mchungaji pia ni mwimbaji. Sasa nilipenda niulize mchungaji, namna gani mnawezaka huduma ya uchungaji na huduma ya nyimbo? Sana sana kwako njo nauliza namna gani unaiweza, kwa sababu ni huduma kubwa ya uchungaji, pia nyimbo pia nayo ni huduma kubwa, inakuwa sasa vile unachukua mizigo yote mbili. Asante sana.
Kama una mwito, uliitwa na Mungu, hakuna kitu kitakuwa kizito kwako.
Ndio, ndio.
Lakini ukiitwa na watu au ndugu zako, vitu vitakuwa vizito.
Ndio, ndio.
Ndio maana nikiwa mchungaji niliitwa, nawezeshwa na Mungu aliyeniita, sababu sikujiita.
Ndio, ndio.
Huduma ya uimbaji nao niliitwa, si mambo nimejitengea. Ndio maana yote Biblia inasema tuyaweza yote katika yeye atupaye nguvu.
Ndio, ndio. Amen, amen.
Ingekuwa ni mambo yangu mimi nimeitwa, kama ningetoka na kufanya kimoja, Lakini ndio maana na siwezi kupenda huyu mtu ambaye ameitwa akiwa mchungaji tena ni mwimbaji aache, kwa sababu atakuwa ameharibisha future yake ya kesho, kwa sababu Mungu akikubariki ni lazima kuko vitu Mungu atatuuliza, akili aliyotupa, muda aliyotupa na nguvu aliyotupa na vipawa.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Sasa ni lazima hivyo vitu tuvitumike tungali na wakati, kwa sababu kwa wakati mwingine hatutapata muda. Ndio maana mimi kuimba naimba, uchungaji na utumika, kwa sababu niliitwa.
Ndio, ndio.
Sasa nimepewa kazi, ni lazima mwenye amenipa kazi aone ninafanya kazi hii.
Ndio, ndio.
Amen.
Okay, asante sana mchungaji. Yaani ningelipenda niulize tena kidogo kuhusu hii swali na kuuliza. Tunakuwa na waimbaji wengi walikuwa ni waimbaji wazuri, lakini wakati walipowekwa kwa kazi ya uchungaji wakaacha huduma ya uimbaji, wakaona ya kwamba uchungaji ndio huduma kubwa sana, yaani ile uimbaji wakaona sawa na ineglige. Sijui unasema yeye kwa ajili yao, kwa sababu tunaona wengi walikuwa ni waimbaji wazuri, wasanii wazuri, lakini wakati waliwaweka kuwa wachungaji wakaacha kazi ya nyimbo. Sijui unasema ama shauri gani unawapa?
Kila mtu ana mwito wake na kila mtu ana malezi yake.
Ndio, ndio.
Ukilelewa fasi nzuri utakuwa na vitu vizuri, na ukilelewa fasi mbaya utakuwa na vitu vibaya.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Ukielewa kilicho ndani yako utakijengea kuendelea.
Ndio, ndio.
Kama haujakielewa, dunia haitakuelewesha.
Ndio, ndio.
Na watu watakapojua kama wewe umeacha, ina maana una malezi fulani na una mwito fulani.
Ndio, ndio.
Lakini shauri yangu, kuacha kitu kilichokubariki tena kinabariki dunia na kinabariki Mungu, si vizuri kiache.
Ndio, ndio.
Sababu kuna mapungufu mamoya ambayo umepoteza na kuna baraka moya ambayo umepoteza.
Ndio, ndio.
Mtu anaweza kujua lugha ya Kifaransa, wakati unaitupa siku ingine utakuja kuitafuta, sababu utafika kwenye Kifaransa wanakiongea kitakusaidia, lakini ukikiacha seme nimejua Kiingereza, utakuwa umekosea.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Ni shauri yangu ni kusema ya kwamba wale wote ambao walikuwa ni waimbaji, wasanii wazuri, waliitwa na Mungu na wakawa wachungaji, warudie kwa msingi, waweke uchungaji rasmi, pia nyimbo, watunde kwa nyimbo, kwa sababu kuko mlango ya mashariki inaweza kupenda nyimbo, kuko mlango wa magharibi inaweza kupenda huduma ya uchungaji, kusini na kaskazini naweza kupenda maombi na ushauri.
Ndio, ndio.
Sasa ukiviachilia unapoteza baraka. Sasa watu wa mashariki walikuwa wanatazamia nini? Nyimbo, lakini ulipoacha nyimbo, mashariki unailetea ugonjwa.
Ndio, ndio.
Sasa jaribu kurudisha huduma ya kuweka nyimbo na huduma ya uchungaji. Hiyo ndio shauri yangu, kwa sababu mimi sina mlango ya kuacha, nitaacha wakati nitakufa.
Okay, asante sana mchungaji, kwa kweli ile ni mashauri mazuri sana kabisa, ni mashauri mazuri sana. Najua wale waimbaji ambao waliacha kazi ya uimbaji juu ya uchungaji wanasikia na wanaelewa vizuri. Nimekuwa na ingine swali mchungaji, kama vile nimesema kwamba umekuwa mchungaji wa kanisa ya Holy Spirit, lakini mchungaji, ndio mpaka leo uko mchungaji wa kanisa hii.
Niko mchungaji mpaka leo. Ndio.
Sasa nilikuwa napenda niulize, mara mingi naona una voyage, unaenda Tanzania, kuna wakati nakuita nasikia uko Burundi, uko Kenya, uko fasi yoyote, na jua ya kwamba hata Europe na kadhalika, kule kote unaenda. Sasa nilipenda niulize namna gani unaacha kanisa na unaenda kule mkazi ya injili kule na ya nyimbo, ijapokuwa unaona mara mingi wachungaji wengi wakiacha kanisa banakuta kanisa ilibomoka, lakini muda yote nono naenda, lakini Holy Spirit inashimama tu wala haibomoke. Nilipenda nijue mbinu gani unafanyaka ama strategie gani unafanyaka gisi unaweza enda nokute kanisa inabakia tu kumustari, kwa sababu wengine wachungaji wanaendaka wala wengine wachungaji wanaogopaka kuenda hata voyage ya wiki moya, banaogopa kama kanisa itabomoka, itagabulika na itasambarana. Nilipenda wewe nijue wewe mbinu gani unaitilizaka juu Bale wachungaji nao ibasaidie pia. Asante.
Asante sana. Mimi wakati waliponiombea, niliongea nikawaambia nimeitwa nikiwa mhubiri.
Ndio.
Lakini baraza pamoja na bishop alipoelezewa hayo, wakaelewa kama hiyo nayo ni huduma.
Ndio.
Kwanza hiyo wameniombea na wanajua. Na hapo tunatumika nao, niko na asista wangu, pastor ambaye tunatumika naye na baraza la wazee.
Ndio.
Unajua hii ni kazi ya Mungu, si kazi ya Matayo.
Ndiyo.
Alafu wale ambao wanaogopa aseme wakienda kanisa litabomoka. Kanisa ni la Mungu, kanisa ni la Kristo.
Ndio, ndio.
Wale wana namuna walijenga misingi ya taratibu za kanisa yao.
Ndio.
Lakini kama mimi mchungaji Matayo sihofie, maana wanaume ninawaacha, mapasta ninawaacha, najua ni watu tuko tunaenda mbinguni, si wote.
Ndio.
Hatuna tatizo lolote ambalo ninaweza kwenda alafu nihofie, kwa sababu ni nguzo za kujenga injili ya kuendelea, si nguzo za kubomoa.
Ndio, ndio. Ndio.
Jambo lingine, kuna namna unaishi na mapasta wako. Najua mapasta wengi wana namna wamejenga mazingira yao, wanajipenda wao wenyewe. Akipata ile baraka anatumia yeye mwenyewe, lakini mimi Matayo hapana.
Ndio.
Hata nikienda kwa injili, nikipata ile ndogo nawaambia ndugu zangu, mjeni, Mungu amenibariki, ndogo hii ndogo hii tukachangie, alafu tunachangia sote na tunakuwa na ile upendo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio maana mimi kwenda kwenye safari na kwenye huduma za injili, mazingira namna niliyajenga hapa kanisani, nina asista wangu na nina baraza la wazee, na ninaacha napanga mwezi yote atakayehudumia ni huyu, atakayesimamia ni huyu.
Ndio.
Mambo mengine kukikua huduma nyingine watanijulisha, alafu tuna discuss, tunaongea. Ndio maana kanisa linaendelea kukomaa, lakini siwaambie waache namna walijenga wao, kama wanahofia ni namna walijenga, lakini mimi hapa kwa Holy Spirit Fire Church waliponiwekea mikono walijua kama huduma yangu niko mwinjilisti, alafu nafanya kazi hiyo, nikaombea uchungaji na wanajua.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio maana kwa kujenga mazingira nimejenga na taratibu, ndio maana hamna tatizo lolote, na ninaamini hakuna kubomoka kwa sababu kanisa ni la Mungu, si la Matayo.
Ndio.
Kuna wengine wanasema kanisa ni lao, lakini mimi kanisa ni la Mungu, si kanisa yangu.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Kanisa ni la Mungu.
Okay.
Ndio maana naweza kuwashauria wale wanaohofia kama kanisa litabomoka. Kanisa walilikutana, Yesu aliliachaka, mitume wakaliacha, kanisa ni la Mungu.
Asante sana mchungaji. Kwa kweli maswali hizi nauliza mchungaji na jinsi ananijibia kabisa, nasikia nimefurahi zaidi sana, kwa sababu hii inakuwa ni maswali ambao watu wengi wanakuwa wakijiswali kuhusu mchungaji. Kama vile nilisema ya kwamba leo nimejaliwa neema kukutanana naye, nitamuuliza ile maswali zote ambazo nasikia watu niko nauliza kuhusu yeye. Na mchungaji, pia nimekuwa na ingine swali, na swali ambayo nimekuwa nao, najua kwamba umekwisha kawa katika huduma hii ya uimbaji, na katika kukawa sijue magumu yenye ulishaona na mazuri pia yenye ulishaona mwa hii kazi, kwa sababu najua kila huduma amkosee magumu na mkosee pia mazuri. Unaweza tuambia magumu yenye umekuta mara mingi ama machangamoto, kwa vizuri pia ukituambia. Asante.
Asante sana kwa huduma ya uimbaji, kama vile pointi mbili, magumu na mazuri. Naanzia kwa magumu. Kila mtu yeyote aliyefika mbele alikutana na magumu, alikutana na vita, lakini vitu viwili ama vitatu vilivyonisaidia, nilijua kuwa na moyo wa kutulia.
Ndio. Ndio.
Jambo la pili, niliomba Mungu.
Ndio.
Jambo la tatu, nilisaidiwa na neno la Mungu kuona wengine waliofika mbali, wakina waimbaji wa Asafu nao walikutana na magumu. Daudi alikuwa na kwaya kubwa sana, naye alikutana na magumu.
Ndio.
Ile kulingana na neno la Mungu nilisema mimi si wa kwanza nikutane na magumu, ni lazima nitulie.
Ndio.
Na katika kutulia, sikutulia niache huduma, niliendelea. Huko wakati natunga wimbo alafu sijapata hela ya kuingia kwenye studio, ninakosa sponsor ama nakosa hela, ninatulia na kuomba Mungu mpaka wakati nitapata. Nisiende haraka nije kuharibisha maneno.
Ndio, ndio.
Katika hiyo kuna kutulia, kuna kuomba na kusoma neno, inanipa moyo wa kutulia.
Ndio, ndio.
Katika magumu yale najua vita vyote Mungu alisema katika magumu na katika vita, vita si vyako, vita ni vya Bwana.
Ndio, ndio.
Ndio maana naweza kusema magumu hayo nilikutana nayo.
Ndio, ndio.
Kwa wimbo ya albamu ya kwanza niliyoitoa ni sapoti niliyopata kuanza kwa mpiga zeze mpaka mtu akasema kuja ingia studio nipate kukusaidia na huduma hii nilifanya.
Ndio, ndio.
Hiyo huduma nilisaidiwa, lakini magumu na mpaka leo na zile changamoto zingali, lakini haiwezi kunizuia nisiendelee.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Mazuri niliyoyapata ni kwa sababu ninapoimba wimbo kwanza watu wananiita kwamba wamebarikiwa na wengine wameokoka.
Ndio, ndio.
Kwa mtu tuliongea naye anaitwa Evangelist Kiruhura John, iko Amerika. Usiku wa leo ulikuwa ni saa 7.
Ndio, ndio.
Kaniambia watoto wangu huku wanasema muweke tu Matayo, muweke Matayo Ndamahize, mumweke, sisi hatutatumia chakula pasipo huyu baba. Sasa mimi ninaposikia hiyo, hata na watoto nao wanasema msiweke mtu mwingine, muweke Matayo, si John Kiruhura. Nilifika Bukavu, wamama watatu wakakuja kuniambia, baba, watoto wetu walikuwa wanashindwa hata kutumia chakula nyumbani, ni kwa ajili ya nyimbo zao, wanasema mtuwekee kwanza Matayo, mtuwekee mwimbaji Matayo ndio tutatumia chakula.
Ndio.
Tukiwawekea wanatumia chakula. Kwa hiyo nimekuwa dawa kwa ajili ya kuleta kile Mungu amenibariki.
Ndio.
Watu wengi wanabarikiwa, wengine katika maharusi wananialika, Mchungaji Matayo, tunakuomba hata kama hutakuja kubarikia harusi kirasmi katika huduma za neno, lakini nyimbo zako tukuone tu kwenye harusi. Ilikuwa kwa harusi moja ya rafiki yangu mmoja ambaye tuliimba wimbo inasema, sikuyajua kama ndivyo yalivyo mpaka Roho aliponionyesha shetani anavyojua kujigeuza kama malaika yule wa nuru. Yuko Australia, anaitwa Kimazi, kwa harusi yake watu wakafurahi sana waliponiona na kuniandikia inbox, wananiambia mzee, uko nguzo katika dunia.
Ndio, ndio.
Ndio maana watu wengi wanahitaji niwe katika maharusi zao, na tena niko mchungaji na niko na kazi nyingi.
Ndio, ndio.
Juu ya nini? Juu ya kupenda zile nyimbo. Hicho ni kizuri. Kitu kingine niliona kimenipa kibali ya kupata connection ya watu, na hiyo ni baraka kubwa. Kumbe kuachilia kitu kenye kiko mweye kadiri huduma na unaitumika kwa wakati pamoja na Mungu, changamoto hazitakosa, lakini na baraka hazitakosa.
Ndio.
Kwa leo niko na marafiki Amerika, Kongo, Rwanda, Uganda, niko na Wanyankore. Bishop wangu ni Munyankore, anaitwa Apostle Willy Tumwine, ni rafiki, tulikuwa naye kwenye mkutano pale, kaambia Reverend Matayo, teka we kisirimba, unasikia, weka kisirimba kwa kufungua neno, tukacheza kisirimba, tukaimba You're holy, you are holy, my Lord.
Ndio, ndio.
Holy, you are holy. Wera tukageuza malugha malugha. Sasa ikamfurahisha sana. Sasa ni Munyankore, ni mzaliwa wa huko.
Ndio, ndio.
Kwa ajili ya kisirimba naye amekipenda. Tukacheza na wengine wengi sana.
Ndio, ndio.
Ukifika Tanzania, niko na mabishop wengine Tanzania, wako wananiita mzee, ni wewe.
Ndio.
Ukiona kwenye status yangu wanasema mzee, tutakuonaje, utakuja lini?
Ndio, ndio.
Hiyo yote ni kwa sababu ni ile mazuri.
Ndio, ndio.
Kumbe kuchelewa kufanya vitu, hata kama unaweza kukutana na changamoto, usione changamoto, wewe endelea tu na ufanye huduma. Ile ni mazuri nimekutana, nimeona marafiki wengi ambao kwanza kwa leo kumoja yuko Amerika juu ya uimbaji akanipenda, kanichukulia mtoto wangu anaitwa Timotheo Matayo Ndamahize.
Ndio, ndio.
Lao Mateo iko anasoma kwa Kampala, iko kwenye masomo hapa ndiko analala na huduma zote wanazifanya, kuanza masomo la somo la msingi mpaka leo iko anatumikia diploma, atamaliza kwa mwezi huu wa kesho.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Ile yote ni baraka nilipata katika huduma ya uimbaji na kuhubiri Injili.
Ndio,
Sasa kwa hiyo hauwezi kuniambia mimi nitoke hapa, hata nimekutana na changamoto ilikuwa ni kawaida, lakini mazuri nimeyapata mpaka leo nimeyapata.
ndio, ndio. Ndio, ndio.
Juzi niliongea na mtu akaniambia, Matayo, mimi niko nakufuata saa hii na mke wangu anasema tusiweke watu wengine, yuko Amerika, anaitwa Samuel.
Naye ni mzaliwa Rwanda, anaitwa Samuel, anaambia mzee, watoto wangu anasema tusiweke watu wengine, tuweke wewe tu. Sina mtu, kumbe kuko roho za watu zinapona, magonjwa yanapona. Asante sana. Kuko mtu alitoka Belgike, wakati nilitoa albumu ya Farao mtu mubaya, mtoto wake alikuwa anaugua. Sasa kuweka ile wimbo, alikuwa na miaka mingi anagonjwa mapepo. Ile wimbo tu mapepo zikasema tunaenda. Kumbe ile yote ni mashuhuda, ni mazuri tulipata katika huduma ya uimbaji.
Ndio, ndio.
Lakini siwezi kukawia kuchangamoto sababu mimi nakazia yale Mungu anayotenda. Sababu changamoto wazo, hakuna aliyefika mbali bila changamoto.
Kwa kweli ile ni kweli kabisa, na mimi nikiongezea kwa ile mchungaji, kwa kweli ile nakupa jina hiyo pia ni mazuri, kwa sababu nimetembea, nakumbuka siku zilipita, nilikuwa Tanzania, niliona watu wengi kabisa wanakujua, na miongoni ya wale kulikuwa pia wale ambao hawakujui, lakini nilikuta manyumba zao wamefata manyimbo zako, wakaniambia unajua huyu, nikasema huyu ni mchungaji wetu pale Uganda, bakashangala sana. Nakumbuka siku zilipita pa mwezi kidogo nilikuwa niko Burundi, na pale Burundi kabisa niliona watu wengi kabisa jina yako inatembea pale. Nilikuwa Kongo kwa mchungaji mwa Josefu kufanya mkutano pale, pia akaniambia kama nakujua kabisa, nikaona ya kwamba umekuwa dunia yote nzima kabisa, umejulikana zaidi sana kabisa. Kwa kweli tunakufelicite sana, maybe hata Bulaya, mahali popote, hata nafasi ingine huyafika wakujue, lakini wanaona nyimbo zako na wanajiuliza huyu ni mtu gani huyu kabisa. Kwa kweli hii yote ni mazuri zaidi sana. Lakini mchungaji, nilipenda ushaurie aba waimbaji wenye wanachipuka hii wakati huko, naona ba mingi abiko wanaendelea sana wakati wanaona changamoto hii vipindi vizito vya hii huduma, hii machangamoto, unaona wanaacha, wala wengine wanaanza jilombea pesa. Sijui naweza bashauria yaba waimbaji wene wanaripuka hii siku wene abavumilie magumu yeneko katika huduma hii ya uimbaji. Karibu kuwashauria.
Nashukuru sana mchungaji, katika huduma ya waimbaji wenzetu, kila mtu inatokana na malezi na makuzi.
Ndio, ndio.
Kama vile nimetangulia mwanzo, nisema ya kwamba mtu akilelewa vizuri atakuwa vizuri.
Ndio, ndio.
Wameitwa, wana vipawa, wataweza kufanya vitu viwili, changamoto kwa wakati ufaao na wakati usiofaa. Na Biblia inasema tutumike kwa wakati unaofaa na wakati usiofaa.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwa wakati utapokea baraka ya pesa nyingi, na kwa wakati mwingine unaenda katika huduma unatumikisha vyako. Sasa ile wakati ni lazima nayo waelewe.
Ndio, ndio.
Hata saa hii Uganda tuko tunapata mvua, ukiongea Kongo na ni season ya mvua, lakini mvua haifiki. Tunatulia, hatutamlaumu Mungu, ndiye anatengeneza majira inakuwa hivi.
Ndio, ndio.
Sasa ninaweza kusema nini? Wakati mtu anaitwa, pesa zikitangulia, usitangulize Mungu, na ndiye analetaka vyote. Ukiingia kwa yaliyopita, historia yako uione na kwenye unafikia, haukukuja na vitu. Ayubu akasema sikukuja na kitu, Bwana ndiye ametoa na Bwana amenipa tena ndiye ametoa.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Lakini kusudi wanisikilize vizuri, tutangulize Mungu mbele. Tunapoita kuko wakati tunalipiwa tiketi na kuko wakati sababu ya huduma, na tiketi wewe unailipa kwa sababu ya kujenga wale watu wapate kuokoka.
Ndio, ndio.
Ndio kazi msingi wa Mungu.
Ndio, ndio.
Na wakati wanabarikiwa hiyo hela, nayo sio tatizo, lakini wakati inakosekana watumike wakati ufaao na wakati usiofaa.
Ndio, ndio.
Kulingana na hiyo, naweza kuzungumza kwa ajili ya hiyo, tujue kutumika kwa wakati unaofaa na wakati usiofaa, na hiyo itatusaidia.
Ndio, ndio.
Na ninajua nikiongea hivi kwa yule ambaye anasema mimi sitasimama na wajanitumia hela, itakuwa tatizo. Lakini kwa baraka na taratibu, mkialika mtu kamtumia hela, na wakati naye na hiyo uwezo akaenda afanye kazi, kwa sababu watu wote watalingana. Kwa watu watakuita hawana ile hela, lakini wanahitaji watu wapate kusikia ile huduma.
Ndio, ndio.
Wakati huo shughulika, kwa sababu Mungu ana milango mashariki, magharibi, kusini na kaskazini. Hiyo tumekwisha iona.
Ndio, ndio.
Na wakati unajilipia wewe mwenyewe na Mungu anafungua milango. Na wakati mwingine Unaenda wanakulipia, na wakati mwingine Mungu anafungua milango, unakuja mtu anakulipia. Tumekuja iona sana na Mungu anafanya ishara kwa ajili yetu.
Shukuru sana kuwa na Pasteur Matayo, lakini pamoja na ile Pasteur Matayo, nawaza najua itakuwa ulizo kama vile ya mwisho mbele. Pia wakati tunaiuliza, baada ya pale tutakupa muda kidogo uimbe hata nyimbo hata moya, watu tena wasikie sauti yako, inaweza kuwa vizuri sana. Lakini ulizo ambao napenda niulize, unajua mara mingi watu wakati wanapokuona banona sa ungali uko jeune kabisa, auzeeke, na bamingi wanajiulizaka eske Matayo angali jeune wala ni jeune marié. Sasa nilipenda nijue, ungelielezea kwanza watu una watoto wangapi na mtoto wako wa kwanza iko jina yake nani, iko na miaka ngapi, eske alishaoa kama ni garçon, eske alishaolewa kama ni fille, juu watu wasikukamate gisi ya huko. Unaona kila mara Mungu anakuwa iko na kugeuza huko kiana kabisa kila mara. Asante sana, nilikuwa napenda nijue na ni sababu gani inakutuma uzeekake uko tu vile vile miaka yote. Asante.
Asanteni sana. Nina mke mmoja na watoto 7.
Ndio.
Kwa leo nina mjukuu.
Ah.
Juma iliyopita ilikuwa ni Saturday, ndio alieneza mwaka.
Ah, ndio.
Na ni mtoto wangu mkubwa anaitwa Neema Pendeza Matayo ama Ndamahisi.
Ndio. Ah.
Tunaishi naye hapo nyumbani na tumebarikiwa mkwe mzuri sana.
Ndio. Ah, ndio.
Tena naye ni fundi stadi na ni Mkristo, sote tunaabudu Mungu, tumeokoka sote.
Ndio.
Wale watoto wote 7, kuko wasichana 4, wavulana 3.
Ndio.
Bon, swali la kutokuzeeka. Ukienda kwa waganga wanakuambia kafanye mazoezi kusudi na mishipa nayo ipate.
Mazoezi. Ndio.
Mimi nafanya mazoezi, mimi ni mchezaji wa mpira, mimi ni mwimbaji, mimi naimbisha, mimi nafanya sifa na maabudu, mimi ni mwalimu wa neno, mimi ni mwombaji.
Ndio. Ah. Ndio.
Niseme nini?
Eh.
Ile yote kwa ajili ya hiyo watu wanapojiuliza kwa nini huyu mzee, nina miaka kwa leo 40, nitaingia hapa mwaka kesho 47.
Eh. Kwa kweli miaka mingi.
Sio ndogo, naendelea na hivi nakuwa na mjukuu.
Ndio. Ndio.
Na mabinti zangu wengine hapa kesho nao Mungu atawabariki.
Ndio.
Alafu nawaza kama na Daudi alisema nilikuwa kijana nami sasa ni mzee, lakini sijaona mwenye haki ameachwa uzao wake. Ukiomba omba omba mchana ufadhili na ubarikiwa. Mpaka leo sitaki nizeeke hapa, nataka niendelee kuwa tu kijana.
Ndio.
Sababu ya nini? Ile mazoezi naifanya, ile huduma za Mungu nazifanya, ile yote ambayo inaonyesha mtu afanye, na kazi ya ulimaji nafanya, ile yote nayo ninafanya.
Ndio. Ndio.
Mimi naingia kwa shamba na lima, hiyo yote nafanya, kuanza ningali Kongo, hiyo yote nafanya.
Eh. Eh. Ndio.
Ndio maana ukikuwa mtu wa kufanya kazi usikae kae, hautazeeka.
Ndio.
Zaidi sana ukimtumikia Mungu kwa kweli na kwa haki, hautazeeka.
Ah, okay, asante sana. Nawaza ile njo ilikuwa swali ya mwisho, na tunaona Matayo amekwisha kutosha nyimbo mingi. Nawaza atawatajia manyimbo zimwa zimoya zenye alishatosha, sa vile Faro mtu mubaya, ile nyimbo tuliimba Kongo. Sasa sikukuwa najua kama ni njo aliitoshaka, tulikuwa tunaona tu tunaimba maombi, tunapiga ngoma, lakini sikukuwa najua kama yeye njo aliitosha. Ni hapa njo najua ya kwamba yeye njo alitosha ile nyimbo. Sasa Pastor, unaweza kutuambia hata manyimbo fulani fulani zenye ulitosha, na pia uangalie hata nyimbo moja kwa mwisho yenye utatuimbia hapo, na ile itakuwa vizuri zaidi sana. Lakini pamoja na ile nimefurahi sana kuona nyimbo zako zinafatiwa sana. Nilikuwa niko naangalia kwenye YouTube naona batu bengi ulishakuwa hata kuma kombie kilo batu bengi kabisa. Na pamoja na ile sijui kama YouTube inaanza kukuhudumia wala na tunaambia wandugu wasikilizaji ambao wanatufata, Kila mtu kabisa aendelee kuwa na eme Pasteur Matayo, najua atawapa YouTube yake kila kitu na maadrese zote atawapa kwa wakati huu. Karibu mchungaji.
Asante sana, nawashukuru kwanza Pastor Mchungaji Olivier. Tukifika ukomo ili nipate kuimba wimbo mmoja, ni nyimbo nyingi sana na zingine ziko kwenye studio hazijatoka, lakini nitakuja kuimba wimbo mmoja ambao watu wengi wanaupenda na zingine zote wanazipenda, lakini kwa ajili ya hiyo na kuhitimisha huduma hiyo, kwanza niwaambie channel yangu inaitwa Reverend Matayo Ndamahise Official au TV.
Ndio, ndio.
Utanipata hapo. Namba ya simu 077 31 94 59 3. Utanifuata hapo, na kwenye WhatsApp ndio hiyo namba. Na Mungu akubariki katika huduma hiyo. Kwa nyimbo kuko ile Farao, kipindi kile sikuweza kufanikiwa kuiweka kwenye channel kwa sababu watu wengi ambao walielimika mbele, mimi nilikuwa kama mtu ambaye ninatoka huko vijijini, sikuelewa haraka, lakini nikauachilia kwa sababu ni injili tumejenga. Lakini kwa leo nina wimbo inasema, wito kwa Samueli mwana wa Elkana ulitokana na mama yake Ana. Mama Ana alipanda Shilo ili aombe Mungu ampe mtoto. Maombi ya imani, maombi Mungu anayajibu maombi ya. Na ingine nasema, Baba, Baba Mungu tengeneza njia. Baba, Baba Mungu tengeneza njia. Petero nayo hiyo ni Injili. Na Yohana walikwenda huko kwenye hekalu. Ingia kwenye YouTube channel hiyo utapata hizo zote na utafanikiwa na zingine kadiri yake.
Asante sana.
Waza kama tubarikiwe na Mwenyezi Mungu atusaidie. Amen.
Okay, asante sana na shukuru sana mchungaji. Mungu akubariki kabisa kwa mazungumzo yote ambayo tumefanya na wewe. Na mimi naitwa kwa jina la, kama vile nimesema mbele, kwa jina la Olivier Josue Badere. Nimekuwa mchungaji, pia nimekuwa mwalimu wa Biblia kwenye chuo mbalimbali za teolojia hapa Afrika ya Mashariki, na nimefurahi sana kuwa na Pasteur Matayo. Nasema Mungu ambariki kabisa. Baba, Mungu akubariki.
Asante sana, nashukuru Reverend.
Sijui kama unaweza kuwa na nyimbo ya Kiingereza kidogo yenyewe ungelionyesha imba.
Holy, you are holy,